Sasa lugha tunayozungumza ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo lipo wazi na vilabu vinaendelea kuweza kutazama huku na kule jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji katika timu zao. Simba ni miongoni mwa club ambayo ina uhitajio wa baadhi ya wachezaji ili kuweza kuongezea makali zaidi hasa katika safu yake ya ushambuliaji ambayo wachezaji wake wengi wa ushambuliaji wamekuwa na pancha nyingi, maanake ni kwamba majeruhi mara kwa mara ambayo yamekuwa yakiwaandama. Inatarajiwa huenda wakaongeza baadhi ya wachezaji, lakini katika maeneo mengine ambayo wao wanaona kwamba yanafaa. Jina la kiungo mshambuliaji wa FC Platinum Perfect Chikwende nilizungumzia kwamba huenda akaanza kuzungumziwa na ameanza kutajwa kuwekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wanawaniwa na timu katika usajili huu ambao uko wazi. Sasa nitakufahamisha kuhusiana na taarifa hii kwa uzuri zaidi. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia. Hii ni Dream Online TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, na mimi ni John Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa hiyo tuko pamoja, karibu sana. Unaweza kunifuata kwenye Twitter au kwenye Instagram yangu binafsi, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima, alafu tunaweza kupeana deals na michongo pia. Sasa dirisha la usajili kwa hivi sasa ndio kitu kikubwa ambacho tunakizungumzia au ndio jambo ambalo tunalizungumza kwa sasa, na vilabu mbalimbali vinaangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufanya ili kuongeza nguvu na kuweza kuleta ushindani pia, kutoa mataji mbalimbali ambayo timu hizo zitakuwa zina shiriki ama wapo huko. Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inatajwa kuweza kufanya usajili kwenye dirisha hili dogo, na jina la kiungo mshambuliaji wa FC Platinum Perfect Chikwende, huyu ndiye aliyewafunga Simba kwenye mchezo ule wa kwanza ambao walicheza pale nchini Zimbabwe. Tayari ameshaanza kuweza kuzungumziwa na jina lake limeingia kwenye orodha ya wachezaji wanaowaniwa na timu hiyo katika usajili huu wa dirisha dogo ambalo lipo wazi, nimekufahamisha na unajua kuhusiana na hilo. Na Simba tayari imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Mganda Tadeo Lwanga katika dirisha dogo, huku ikiwa kwenye mipango ya kuweza kusajili mshambuliaji na pamoja na beki mmoja wakati atakayesaidiana kucheza na Sergio Pasco Wawa, lakini pia Joash Onyango pamoja na Erasto Nyoni. Kwa kifupi ni kuweza kuongeza nguvu katika eneo hilo, ikiwemo eneo la ulinzi pia ambalo kidogo na yenyewe kumeonekana kuna changamoto za hapa na pale. Perfect Chikwende ndiye alikuwa mfungaji wa bao la Platinum ilipocheza dhidi ya Simba katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa pale nchini Zimbabwe. Hivyo nakumbuka ya Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone aliwafunga Simba kwenye mchezo wa hatua ya awali vile vile, wakati ule alipokuwa akichezea ile timu yake ya awali, aliwafunga Simba, na baada ya pale Simba waliamua kuweza kumsajili na hivi sasa Luis Jose Miquissone yupo ndani ya kikosi hicho cha Simba. Kwa hiyo pia huenda kwa Perfect Chikwende ikawa hivyo kwa mujibu wa taarifa ambavyo zinazungumzwa kwa hivi sasa. Simba imemweka kwenye rada kiungo huyo msumbufu mwenye uwezo pia wa kuweza kuzuia na kuweza kushambulia kwa nguvu wakati anapokuwa yupo na mpira. Taarifa zinaeleza kuwa Simba imeanza kuvutiwa na kiungo huyo mara baada ya kucheza na Platinum na kuweza kuonyesha kiwango kikubwa kilichowavutia mabosi hao waliokuwamo katika msafara ambao ulikuwa pale nchini Zimbabwe. Lakini tuelewane vizuri, mchezaji kama akicheza vizuri alafu timu fulani iliyokuwa ikicheza naye ikamsajili, sio jambo baya, ni jambo zuri, kwa sababu pia ili mchezaji asajiliwe ni lazima wale watu ambao wanahusika na usajili, kwa maana kwamba kama ni bodi au kama ni watendaji ambao wanahusika na usajili, lazima wamfuatilie mchezaji ili waweze kujiridhisha naye. Kwa hiyo kama mchezaji wamemuona, sio mbaya na uzuri waliweza kucheza naye, kwa hiyo wamejua kabisa kwamba anaweza kuweza kuwafaa katika sehemu ya kikosi chao. Ameongeza kuwa timu hiyo inataka kuweza kumsajili kiungo huyo kutokana na tetesi za Mzambia Clatous Chota Chama ambaye pia alikuwa akizungumziwa kwamba mwishoni mwa msimu huenda akapata tiketi ya kwenda kucheza nje ya Tanzania, soka la kulipwa huko. Tetesi zipo kuwa Chama anaweza kuondoka Simba mwishoni mwa msimu huu, kipindi ambacho mkataba wake unamalizika, hivyo wamepanga kuweza kumsajili Chikwende kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi yake. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mtoa taarifa au yule ambaye amepenyeza taarifa hiyo. Ni baada ya kuvutiwa na kiwango ambacho amekionyesha katika mchezo wa kwanza tuliocheza Zimbabwe, kwani ndiye mchezaji aliyekuwa msumbufu kwa mabeki wetu, tofauti na bao ambalo alilifunga. Kwa hiyo sio goli tu peke yake, lakini waliweza kuridhishwa na jinsi ambavyo aliweza kuperform. Anasema hivi mtoa taarifa, uzuri ni kwamba kocha mwenyewe Sven van der Beek amemuona uwezo wake, hivyo kama mipango ikienda vizuri basi upo uwezekano wa kumalizana na kiungo huyo katika dirisha dogo la msimu huu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mtoa taarifa. Na unafahamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba bilionea Mohamed Dewji siku za hivi karibuni pia aliweka wazi kwamba wamepanga kuboresha baadhi ya sehemu kwa kuweza kupitia ripoti ya kocha jinsi ambavyo itakuwa inaeleza, na wapo wachezaji ambao wapo katika mazungumzo na Simba kwa hivi sasa, na baada ya taratibu kuweza kukamilika wataweza kuweza kuwasajili na wataweka wazi nyota hao baada ya kuweza kusajiliwa. Anasema hivi, tupo tayari kusajili mchezaji yeyote tutakayemhitaji katika dirisha dogo kwa gharama zozote. Kikubwa ahitajike na kocha, kwani yeye ndiye tumempa jukumu hilo la kuweza kuangalia nani atafaa katika usajili. Na katika hatua nyingine pia unafahamu ligi ya mabingwa itaendelea, Simba watakuja kuweza watacheza hapa nchini Tanzania na kuweza kuwakaribisha hao Platinum ya kutokea pale nchini Zimbabwe. Sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo na taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza. Perfect Chikwende anatajwa kuweza kutua kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuitumikia Simba Sports Club. Je, unasemaje? Ni big yes au big no kwa usajili huo wa Chikwende, na unaridhishwa na maamuzi ambayo Simba wamekuwa wakiyafanya mchezaji anapoonyesha kuperform au kupambana kwenye mchezo fulani wanapokutana nao, unalichukuliaje swala hili? Hebu yaandike maoni yako kupitia hapa Dream Online TV, alafu mimi kazi yangu itakuwa ni kuweza kuyapitia na kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati